صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tumerudi kwenye halaka ya nne kwenye halakati za siratu an-nabawiyya sallallahu alayhi wasallam, na sahi tuzungumzia kuhusu wafat Abi Talib, kifo cha Abi Talib. Tukomea kwenye halaka ya tatu kufa kwa Khadija radhiallahu anha, na sahi tuzungumzia kifo cha Abu Talib. Vifo hivi vilitokea kwenye mwaka mmoja, na ndio sababu ya mwaka wa 10 kuitwa Amul Huzni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaila wafati Abi Talib, kabla ya kufa yani au kukurubia kifo cha Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mushfiqan alaihi da'iyan iyyahu lislam wal khair. Mtume alikuwa akimsikitikia sana ami yake Abi Talib, na alikuwa akimlingania sana katika khairi hii ya Uislamu kuanzia alipotumilizwa, lakini hakuwa ni mwenye kumwamini na hakuwa ni mwenye kutangaza Uislamu. Na wakati huo huo lam yatawaqaf an musanadati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, pamoja na yote hayo hakuwa ni mwenye kusimama kumpa nguvu na kumlinda na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya kuwa hakuamini na hakutangaza Uislamu wake, lakini bali alisimama kwenye kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo hili la Uislamu na kwa jambo hili la da'wa. Yeye hakusilimu na hakutangaza Uislamu, lakini hakupinga kama walivyosimama wengineo kuupinga Uislamu na kumpinga Mtume na kumfanyia kila vitimbi kutaka kusimamisha Uislamu usiendelee. Lakini Abi Talib alikuwa ni mwenye kusimama na Mtume na kumpatia sapoti hali ya juu kwenye kumlinda lisimfikie lolote. Hadith iliyopokewa na Bukhari nasema anna Aba Talib lamma hadaratuhu alwafat, Abu Talib wakati ilipokuwa imekurubia muda wa kufa kwenye sakarat almaut, dakhala alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa indahu Abu Jahl. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuingia kwa Abi Talib ikiwa Abu Jahl naye yuko pale. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abu Talib, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah, ni neno ambalo litakutetea kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema la ilaha illa Allah. Abu Talib akawa anaangalia Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya wakimwambia, ya Aba Talib atarghab an millati Abdul Muttalib, hivi unaichukia au utaiacha mila ya Abdul Muttalib? Hivi utamsikia Muhammad, ukubali matakwa ya Muhammad na uache mila ya Abdul Muttalib? Falam yazala yukallimanihi, ikawa Abu Jahal na Abdullah ibn Abi Umayya wakawa wanaendelea kumwelezea Abu Talib kwa kuwa utaacha mila ya Abdul Muttalib. Hatta qala akhiru shay'in, ikawa neno lake la mwisho kutoka kwa Abu Talib, kallamahum bihi huwa ala millati Abdul Muttalib, kwa kuwa yeye amekufa au atakufa kwenye mila ya Abdul Muttalib. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hapo sasa Mtume rehma na amani zimfikie akasema, la astaghfiranna lak ma lam unhu an, nitaendelea kukuombea msamaha, sitoacha kukuombea msamaha maadamu ni jambo ambalo sijakatazwa. Fanazala qauluhu ta'ala, hapo ndio neno la Allah subhanahu wa ta'ala likateremka, ma kana linabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, annahum ashabul jahim. Baada ya kuteremka aya hii moja kwa moja inampatia ramani Mtume sallam na kumpatia mwelekeo yeye Mtume na wale walioamini Kwa kuwa hali iliyompitia Abu Talib si hali ya kumfanya yeye aweze kuombewa msamaha na mtume au hata kwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura At-Tauba aya ya 13 akaweza kuteremsha aya hii kumkataza mtume baada ya kuwa mtume amwambia sitoacha kukuombea msamaha maadamu ni jambo ambalo halijakatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, haimpasi nabii, haifai kwa mtume na wale walioamini an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha wale washirikina, walau kanu uli qurba, ijapokuwa ni jamaa zao. Maana Abu Talib ni ammi yake mtume na yeye amesimama kumuhami mtume kwenye dawa yake na kumpatia support kwenye dawa yake. Sasa ni mtu wa karibu zaidi na anastahiki kuombewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema haimpasi mtume wala wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, hata ikiwa ni jamaa za karibu zaidi, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwabainikia kuwa hao ni watu wa motoni. Kwa hiyo hapo Mtume sallam ikawa sasa hana tena mbinu nyingine ya kuweza kumwombea ami yake baada ya kuwa amekufa kwenye ushirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Qasas akateremsha aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin, hakika wewe huwezi kumuongoa unayemtaka, huna uwezo wewe, ni tabligh, hidayatu at-tabligh, wewe ni kufikisha irshad inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni tawfiki yake Allah kumuongoza anamtaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qasas amwambia mtume aya 56, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza unayemtaka, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoa yule anayemtaka, wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi, anajua zaidi wa wale wanaoongoka au watakaoongoka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi wa kuweza kufahamu wale ambao ni waongofu zaidi. Wewe huna uwezo, ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeongoza yule anayemtaka. Kwa hiyo Abu Talib juu ya kuwa ni ammi yake mtume na akawa mtume anampenda zaidi na anamhurumia na anamsikitikia kwa mengi sana, na alisimama na mtume bega kwa bega kwenye kutetea Uislamu, lakini hakuwa ni mwenye kuweza kutemka shahada au neno la la ilaha illallah, bal kila akijaribu Rasulullah sallam kweli apate ammi yake aweze kusilimu, ikawa kuna kizuizi Abi Talib na Abdullah ibn Abi Rabia wakimwambia atarghab an millati Abdul Muttalib. Hii ikawa ni sababu ya Abu Talib kufa kwenye ushirikina. Baada ya hapo na niamul huzni, mwaka wa 10 ikawa huzni imetanda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Khadija. Mwaka huo huo akawa ni mwenye kufa Abu Talib, na wote walikuwa ni watu, kila mtu anacheza pati yake. Khadija anacheza pati yake kwa Mtume kwenye dawa, na Abu Talib vile vile ana pati yake anaicheza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuendeleza dawa kama hii. Hapo kidogo ikawa ni masikitiko kwa Mtume, hana tena musandi mwenye kumtegemea, mwenye kumnusuru, mwenye kumliwaza. Ikawa ni huzni juu ya huzni, ndio ikaitwa amul huzni. Baada ya matukio hayo yote yaliyotokea, ikatokea safari ya Isra na Mi'raj. Isra na Mi'raj hii ilitokea ni kuwa ni miujiza na ni katika aham al-ahdath wal mu'jizat al-khassa bi nabiyina Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Haya ni matukio ambayo ya kihistoria Matukio ambayo ni hasa miujiza haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi ya ulama wakaweza kusema la'alla tasmiyati surati min surati al-Quran al-Karim bil Isra, sema dalilun ala ahmiyati al-hadath wa makanatahu fi hayati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa fi nubuwati war-risala. Huenda hata sura kupewa jina la Suratul Isra huenda ikawa ni dalili kuonesha umuhimu wa tukio hili na sehemu yake katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kutumiliza kwake na ujumbe ambao ulitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal Isra wa dhihab ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min al-Masjid al-Haram bi Makkah al-Mukarrama ila al-Masjid al-Aqsa fi Bait al-Maqdis fi juz'in min layl. Isra ni nini? Isra ni kule kutembea Mtume, dhihab ni kwenda kwa Mtume sallam kutoka Masjid al-Haram bi Makkah al-Mukarrama ila Masjid al-Aqsa, kwenda Masjid al-Aqsa Bait al-Maqdis fi juz'in min layla, yani sehemu katika usiku, usiku huo huo, yani kwenda kwa Mtume na rujuihi, kurudi kwake ni katika usiku huo mmoja, kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka miujiza yake. Kwa ile Isra ni kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama hadi Masjid al-Aqsa ambayo ni Baitu al-Maqdis, hiyo inaitwa Isra. Na Mi'raj huwa suudu bihi sallallahu alaihi wasallam min Bait al-Maqdis, ni kule kupandishwa kwake Mtume rehma na amani zimfikie kutoka Bait al-Maqdis, wal-uruj bihi ila samawati sab'i, na kupandishwa hadi mbingu ya saba, wa ru'yatihi min ayati llahi al-kubra, na vile vile kuoneshwa kwake Mtume sallam alama mbalimbali mbali ambazo ni kubwa, wa rujuihi ila Bait al-Maqdis fi lailati nafsiha, na kurudi kwake Bait al-Maqdis usiku huo huo. Kwa hiyo Isra ni kule kutoka kwake Mtume sallam Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, ile ni dhihabu usiku huo, ni sehemu katika usiku. Na Mi'raj ni kule kupandishwa kwake Mtume rehma na amani zifikie ila samawati sab'i, na kuoneshwa alama ambazo ni kubwa na kurudi usiku huo huo. Isra imefungamanishwa na Baitul Haram na Masjid al-Aqsa, hii inaitwa Isra. Fi wal Mi'raj ni kule yani katika Isra ni kutoka Baitul Haram Masjid Makkatul Mukarrama na kwenda Masjid al-Aqsa, na Mi'raj ni kutoka Baitul Maqdis na as-samawati as-sab', hiyo inaitwa Mi'raj. Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Suratul Isra kwa neno lake, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Ametakasika subhan, maana ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali ambao ni Masjid al-Aqsa, alladhi barakna hawlahu. Hii ni sifa ambayo umepewa sehemu hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ambayo tumevibariki viliozunguka, lengo linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumwonyesha baadhi ya ishara zetu au alama zetu. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kwa hiyo hili ni tukio ambalo lilitokea na ni tukio la kihistoria ambalo lilimtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miujiza na kwa namna au njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpangia mjumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hii kuna mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumuonesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kukutanisha na manabii na vile vile kupewa zawadi ya swala. Haya yote yalitokea kwenye safari hii. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Makka na akaweza kuelezea matukio yale yaliyotokea kwa kipindi kifupi, ikawa watu hawawezi kukubali kwa kuwa ni jambo ambalo haliwezekani, ikiwa safari inachukua muda, lakini kwa usiku tu au sehemu ya usiku kuweze kutokea mambo yote hayo, ikawa ni jambo la ajabu. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna ajabu na hakuna la kushangaza kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka. Ikawa itakuwa ni jambo halikubaliki kwa Makureish kusikia maneno yale, lakini Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuyakubali kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana, ni jambo ambalo halina budi, ikiwa Allah amelitaka litakuwa tu. Abubakar akakubali yote yaliyokuwa akielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho Mtume akamwambia Abubakar, wa anta ya Aba Bakr as-Siddiq. Hii ndio chanzo na sababu ya Abubakar kuitwa Abubakar Siddiq. Na katika safari hii au kuelezewa tukio hili, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuanza kueneza da'wa kwa makabila mbalimbali. Aliweza kuanza kulingania kwa makabila kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashampatia ujumbe na ashampatia ramani kamili kwa kumwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima achukue jukumu hilo na aweze kueneza ulinganizi kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameutaka na kuweza kuwalingania kila mtu bila ya kubagua na kuchagua ni nani atafaa kufikishiwa au ni nani ambaye hafai kufikishiwa. Kwanza kulikuwa na bai'atul aqabatul ula, hii ya kwanza Mtume sallam kuanza kufikisha ujumbe wake na vile vile kuanza kufikisha da'wa kwa makabila na kwa watu ambao wanakuwa ni wenye kuingia katika mji wa Makka. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yukhbir ashabahu biqurbi tahdid makanan muayyan lihijratihim. Mbali hijra ya kwanza ya Habash, hapa ilikuwa tayari Mtume sallam akiwaelezea masahaba zake kwa kuwa umekurubia kupata sehemu ambayo itakuwa ni sehemu pastahiki ya watu kuweza kukusanyika na kuweza kuenda kufanya dawa kwa njia mzuri. Lakin kana baadhuhum qad hajara fi'lan ila al-Habash qabla dhalik, lakini kabla hapo walikuwa baadhi yao tayari wamegura kwenda Habash, lakini hakukusudia hivyo Mtume, bali akikusudia sehemu nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi ya watu wataweza kukusanyika na watu wataweza kufanya dawa kwa njia ambayo ni mzuri, ili kuepuka hasira na vitimbi na vikwazo vya Makureish. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye suratu An-Nahl aya ya 76, wa in kadu la yastafizunaka min al-ard wa in kadu la yastafizunaka min al-ard liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafak illa qalila, na walitaka kukukera ili uitoke nchi, na hapo wao wasingelibaki. Ina maana baada ya kutoka wewe wasingelibaki katika mji huo ila kwa muda mchache tu. Kwa hiyo walijaribu kukukera na kukufanyia mbinu na njama mbalimbali ili uweze kutoka, lakini baada ya hapo hawangekaa isipokuwa ni muda ambao utakuwa ni mchache sana, ili na wao waweze kutoka sehemu kama hiyo. Hapo ndio chanzo cha kuanza kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka hadi Madina. Hijra ya kwanza tumeelezea, na hijra ya pili ambayo ni zote zilifanyika katika mji wa Habash ambao inajulikana kama Ethiopia. Na kwa kugura haikuwa ni kuanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeanza kugura. Kuna manabii waliomtangulia wakaanza kugura. Kwa hiyo haikuwa ni jambo geni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza kugura awwalu man hajara al-anbiya Ibrahim, faqad sabaqahu Ibrahim alayhi salam fil hijra. Na vile vile baada ya hapo sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam naye aweze kugura, kuacha mji wa Makka, mji ambao alikuwa akiupenda, mji aliyelelewa, mji ambao ilikuwa ni ahab biladullah ila Allah wa ila rasuli. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hii ni baada ya Makuraish, Sanadid Quraish, kukaa kwenye bunge lao Darun Nadwa na kuangalia ni mbinu gani tutaweza kuimaliza dawa isiweze kuenea. Ikawa fikra zinatoka mbalimbali juu ya kummaliza Mtume, fikra ya kufungwa, fikra ya kutolewa mji, fikra ya kuuliwa. Ikawa ni fikra mbalimbali zimetoka, lakini fikra iliyoafikiwa ni kwa kuwa wapatikane kwa kila kabila vijana ambao watakuwa ni wenye mwelekeo, vijana ambao ni mahodari, mashujaa, hawajali, wapewe panga na wende waizunguke nyumba Mtume na wavamie wote, wamuue. Watakapomuua itakuwa ile damu imetapakaa kwa makabila yote yaliyoshiriki kumua Mtume. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa kabila la Mtume Banu Hashim kutaka kulipiza kisasi. Hatima yake watadai dia, watalipa, maswala yatakuwa yenye kuisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yote akamfunulia mtume wake, kwa kuwa ni mtume amechaguliwa na Allah na anataka dawa ifike mbali na iweze kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumfunulia mtume katika Suratul Anfal aya 30, mwambie wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka pindi au walipokupangia mipango waliokufuru. Wale waliokufuru walipanga mipango yao, na mipango hii ilikuwa ni mipango ya mbinu mbalimbali. Kwanza, liyuthbituka, wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe kwenye mji. Wayamkuruna wayamkurullah, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga mipango yake. Wallahu khairul makirin. Lakini siku zote mipango ya Mwenyezi Mungu ndiyo bora wa mipango. Hakuna mipango iliyokuwa ni bora zaidi kuliko mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo aya ambayo ilikuja kudhihirisha maovu waliokuwa wamepanga makafiri katika Darun Nadwa, bunge lao, katika kumwangamiza mtume na kuifanya dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiweze kusonga. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kukufunga, pili ni kukuua, tatu ni kukutoa katika mji. Haya yote ni mambo ambayo yalipitika pale, lakini mwisho la kukubalika zaidi ni kwa kuwa ni kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairu almakirin. Hapo ndiyo Jibril alayhi salam akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kumfahamisha hali hiyo, na mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuelekea kwa Abi Bakr Siddiq aliyekuwa ndiye rafiki kipenzi aliyekuwa karibu naye zaidi, kwenda kumwelezea hali kama hii, na ikawa wao watatoka siku hiyo hiyo, mtume hatoweza kukaa au kulala sehemu ile kwa sababu tayari pana njama na mbinu mbalimbali ambazo zimepangwa za kumaliza yeye. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ndiye akachukua jukumu la kuweza kulala kwenye kitanda cha mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hata wale wakija waone kwa kuwa mtume yuko ndani.
Na Mtume akawa ni mwenye kutoka. Lakini kabla ya wao kuzunguka na kuamua kuja kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alayhi salam akaenda kwa Mtume sallam kumwelezea kwa kuwa la tabit hadhihi al-lailatu ala firashika alladhi kunta tabitu alayhi, usilale kwenye kitanda chako ulichokuwa ukilala kawaida, kwa hiyo usilale kitanda kile. Ilipofika usiku, ijtamau ala babihi yarsuduna mata yanamu, wao wakaja wakazunguka sehemu anayolala Mtume au nyumba ya Mtume sallam, wakawa wanamwotea ni wakati gani atalala na wakati gani watangie, na wakaamua wakaona kwa kuwa na imani kamili kwa kuwa Mtume sallam yuko ndani. Falamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanahum qala li Ali bin Abi Talib num ala firashi watasajji bi burdi hadha alhadrami alakhdar fanam fi. Mtume alimwambia Ali bin Abi Talib aweze kulala kwenye kitanda na afinike lile shuka la Mtume sallam ambalo alikuwa akijifunika, na akamwambia kwa kuwa ni ahadi, fa innahu lan yakhlusa ilayka shay'un tukrihuhu minhum, wala halitokufikia jambo lolote ambalo litakuwa ni la madhara kutoka kwao, ambalo litakuwa ni lenye kukukirihisha au halitokupendeza. Hakuna jambo ambalo litakufikia. Wa kana Rasulullah sallam yanamu fi burdihi dhalika idha nama, na Mtume alikuwa kawaida yake akilala akijifunika shuka hilo, na Ali bin Abi Talib baada ya kuelezewa na Mtume akawa ni mwenye kuchukua shuka lile na akawa ni mwenye kujifunika na akalala kwenye kitanda kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallam alipokuwa anatoka akawatokea wao Mtume kwenda zake, fa akhadha hafnat min turabin fi yadihi, akachukua kiganja chake cha mchanga, akachukua mchanga akajaza kwenye mkono wake, fala yarawnahu, wala hakuwa ni wenye kumuona. Faja'ala yanthur dhalika turab ala ruusihim wa huwa yatlu haulai alayat, Mtume akawa anasoma aya hizi na huku akiwa mchanga kwenye vichwa vyao au akiwanyunyizia mchanga, akisoma Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka sehemu iliyofika aya 9, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hii ni aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuimalizia katika surati Yasin wakati ameamuriwa kufanya hijra na kutoka, aliweza kusoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tumejalia min baini aydihim saddan, tumejalia ina maana mbele na nyuma yao kizuizi, faaghshaynahum, na tukawafinika kwa ili wasiweze kukuona ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya yote ni mambo ambayo yaliweza kutokezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuwa ameamuriwa kutoka katika mji wa Maka na kuelekea mji wa Madina. Na kabla ya hapo tayari ilikuwa watu wameanza kugura kama kina Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi, ilikuwa tayari wametangulia kugura, na Mtume sallam akawa ni mwenye kuondoka na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na safari ya Abu Bakar Siddiq na Mtume sallam ilipatikana na misukosuko mbalimbali, kwa sababu hakuwa niweze kuondoka moja kwa moja kuelekea kule, ila ni hatua baada ya hatua, ni hatua baada ya hatua ili waweze kufikia kwenye malengo yao. Kutoka pale hawakuwa ni wenye kuondoka moja kwa moja, waliweza kuenda sehemu ya Jabal kuweza kujificha kwanza, ili waangalie ile hali ya usalama itakuwa namna gani. Katika jabal lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, waliweza kujificha katika jabal la Ghari Thawr. Pale ni kutaka kujua hali ya mji wa Maka na kule watakapokuelekea. Ni lazima kuwe na mipangilio na plani ambazo zitakuwa ni zenye kuwafikisha usalama wao na ni mbinu gani watatumia ili waweze kufika kwa usalama bila kutokewa na madhara yoyote. Katika hali hii ya kuwa kwenye ghari Thawr, kwenye jabal lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kujificha na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kulikuwa na watu watatu, kila mtu akijaribu kucheza pati yake. Kwanza ni Asma binti Abi Bakr Siddiq radhiallahu anha, ni kwa kuwa yeye nafsi ni mmoja kwa wale waliokuwa akichukua chakula akiwapelekea, na mwingine ni aliyekuwa ni dalil mwenye kuwaonesha njia ambaye alikuwa ni Amir ibn Fahir, ni kijakazi cha Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa ni mwenye kuelekeza njia. Watatu na Abdullah ibn Abi Bakr Siddiq, huyu kazi yake alikuwa ni mwenye kuchukua mbuzi na wale wachungaji kule, ni kazi yake ilikuwa ni kupeleka habari na kuchukua chakula vile vile kuwapelekea katika Ghar Athawr. Kuingia kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kwenye Ghar Thawr, pale walikuja Makuraish na wakaweza kufika sehemu ile pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejificha na Abubakar. Abubakar akamwambia Mtume, lau angejaribu mmoja wao kuinamisha kichwa au kuangalia chini basi angetuona. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wadhania vipi Abubakar? Mwenyezi Mungu si sisi wawili, bali Mwenyezi Mungu ndiye watatu wetu. Kwa hiyo usifanye wasiwasi wote, Allah ndiye mwenye kutulinda. Na hapo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya yake katika Suratu Tauba aya ya 40 kuwaeleza, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi hamtamnusuru, hamtamuhami kumpatia nusra na sehemu ya kukaa na sehemu ya kuweza kuendeleza mipangilio ya dawa kiukamilifu, faqad nasarahu Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, hamtoweza kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, mtume wa Mwenyezi Mungu, faqad nasarahu Allah, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha mnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pindi alipomtoa waliokufuru, naye ni wapili katika wawili walipokuwa katika mipango, ina maana katika pango lile ghari Thawr. Idh yaqulu li sahibihi, naye akimwambia sahibu yake ambaye ni Abubakar Siddiq, Mtume akimwambia Abubakar Siddiq, sababu Abubakar alimwambia lau mmoja wao angejaribu kuinamisha kichwa basi moja kwa moja angetuona. Akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Idh yaqulu li sahibi, wakati alipomwambia rafiki yake ambaye ni Abubakar Siddiq, yani Mtume alipomwambia Abubakar Siddiq, la tahzan, usihuzunike, usiwe na huzuni kabisa. Kwa sababu gani? Inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko na sisi, Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia utulivu wake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na vile vile akamuunga mkono na majeshi msiyoyaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na akajalia au akafanya neno la waliokufuru kuwa chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Mwenyezi Mungu kuwa juu. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na vile vile ni mwenye hekima. Kwa hiyo hii ni aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuiteremsha kusema kwa kuwa msipomnusuru basi jueni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashamnusuru mjumbe wake, ashamnusuru mtume wake, rehma na amani zifikie. Kwa hiyo na sababu ya kuwa Abubakar asihuzunike ni pale alipoona au alipogundua kwa kuwa Wale wanaotafuta wamefika kwenye jabal lile Ghar Thawr na tayari wako kwenye pirika za kuangalia. Sasa akamwambia Mtume, lau mmoja wao angejaribu kuinamisha kichwa tu basi wangetuona. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoka na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wakiwa na Amir ibn Fahira ambaye ndiye mwongozaji mwenye kuwaongoza kwenye safari yao ya kutoka Makka hadi Madina. Na wakati iliposhauriwa suala zima la kuhusu kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mquraish walipogundua kwa kuwa sasa Mtume ametoka na namna gani tutaweza kusimamisha safari hii isiweze kuendelea, waliahidi kuwatoa ngamia 100 kwa kila atakayemleta Mtume na Abubakar, sawa wawe hai au wawe mayit, watapewa zawadi ya ngamia 100. Kwa hiyo ikawa tayari sasa watu wanatoka kuangalia ni namna gani wataweza kumpata Mtume ili waweze kupata ngamia 100. Kati ya waliojitokeza ni Suraka ibn Malik. Huyu ni mmoja aliyejitokeza kutaka kupata ngamia 100 ili awe ameshinda na amlete Mtume sawa akiwa hai au akiwa mayit, lakini aweze kupata zawadi ambazo zimetolewa. Lakini kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumlinda mtume wake na dawa iweze kuendelea, basi vile vile alimuhami kuanzia pale kwenye jabal la Ghar Thawr na mpaka kwenye safari yake hadi kufika katika mji wa Madina. Mtume sallam aliweza kukaa katika jabal lile kwa muda wa siku tatu. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu taakhara, aliweza kuchelewa kugura kwake kwa muda baada kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha kuweza kuregesha amana za watu alizokuwa nazo yeye. Ali bin Abi Talib akabaki kwa muda wa siku tatu Maka kuweza kutekeleza maamrisho ya Mtume sallam, kuweza kuregesha amana alizokuwa zimechukuliwa ziko kwa Mtume, na yeye akazichukua kuregeshea wale wanaostahiki kuregeshewa amana zile. Kutoka Mtume sallam Makka hadi kuelekea Madina, Mtume sallam na Abubakar Siddiq walikaa kwenye jabal la Ghar Thawr junub gharbi Makka, aksi tijahi tariq ila Madina, kwa muda wa siku tatu. Kwa muda wa siku tatu waliweza kukaa sehemu kama ile ili kuangalia na joto lile la watu wa Makka na habari zaidi waweze kupata kuna mwelekeo gani na kuna mbinu gani ambazo zimekuwa zenye kupangwa dhidi yao. Kwa hiyo baada hapo Mtume sallam aliweza kuandaa safari yake na kutoka katika jabal lile na kuelekea katika mji wa Madina. Katika visa ambayo ni mashuhur fi tariqi rihlati alhijra, qissatu Ummu Ma'bad sahibatu alkhayma allati marra biha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kisa ambacho ni maruf, kinaelezewa. Hii ni njia moja Mtume sallam ambaye alipitia katika Ummu Ma'bad, katika khaima lile la Ummu Ma'bad. Na vile vile ni kisa ambacho kilitokea njiani kuhusu Suraka ibn Malik kwa riwaya Abdurrahman ibn Malik, na ni huyo ni ibn akhi Suraka ibn Malik ibn Ja'sham. Asema anna abahu akhbarahu annahu sami'a Suraka ibn Ja'sham, yeye mwenyewe alimsikiliza, alimsikia Suraka akielezea Kisa chake yeye mwenyewe kilichomtokea baada ya kusikia Mtume sallam ametoka na tayari kumetolewa zawadi ya ngamia 100 atakayempata Mtume, sawa akiwa hai au akiwa ni mayit, atakayemleta tu Mtume au habari za Mtume atapewa ngamia 100. Yeye ni mmoja katika watu waliojitokeza kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kupata hao ngamia 100. Asema walienda kumfuata Mtume mpaka akamkurubia haswa, lakini kila akijaribu kumkurubia farasi wake huwa ni mwenye kudidimia katika ardhi. Kila akijaribu kumfuata Mtume, akimkurubia tu, kila akijaribu kumkurubia farasi wake anadidimia katika ardhi. Ni katika matukio ambayo yote hayo yalimtokezea Mtume sallam kwenye njia yake kutoka Maka kuelekea Madina. Hatimaye Suraka ibn Malik aliweza kuomba na Mtume sallam akaweza kumwombea ili farasi ule atoke kwenye shida ile, na akatoka, na akiwa tayari moyo wake umebadilika, sivyo ulivyokuwa. Namna alivyotoka na alivyorudi ilikuwa ni vitu vili tofauti. Ikawa tayari ile hima ya Uislamu na matukio yaliyotokea yaliweza kumgonga kwenye moyo wake. Na vile vile waqad warada ma yufidu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akhbarahu bisuquti malik Kisra wa annahu sayalbasu siwarihi, na imethubutu au imepokelewa kwa kuwa katika hali hii ya Suraka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliweza kumwelezea kwa kuwa kuanguka kwa kuanguka utawala au ufalme wa Kisra, na kwa kuwa yeye ataweza kuvaa ile nini suarihi, ile taj la Kisra. وتؤكد الروايات وفاء سراقة بما طلب منه الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قام بصرف بعض الباحثين عن النبي صلى الله عليه وسلم عن المكان الذي يسير فيه. Na yeye yatilia zaidi mkazo riwaya hii ya Mtume صلى الله عليه وسلم, yatilia zaidi mkazo kwa kuwa ni wafa Suraka bima talaba minhu Rasul sallam, yale aliyotaka kwa Mtume sallam, kwa kuwa Mtume aliyomwelezea ni mambo ambayo yalikuwa ni yenye kutokea, na yeye akawa ni mmoja kuwapoteza njia wale waliotoka kumtafuta Mtume, ikawa anawaelekeza sehemu ambayo sio ile anayepita Mtume, rehma na amani zimfikie. Kwa hili jambo hili lilikuwa kwa kuwa ni umbile la mwanadamu, nikawa ni jambo la kushangaza kwa bishara hii aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa siwari Kisra atavaa yeye na utawala huo wa Kisra utakuwa ni wenye kuanguka. Wa fi waqti rasul kana rasul sallam mutaridan min almushrikin matluban minhum hayyan aw mayit, na kipindi hiko kilikuwa ni kipindi kizito sana, hali ya kuwa Mtume sallam anafukuzwa na mushrikin na anatakana akiwa hai au akiwa mayit, kisha kumwelezea kwa kuwa pana zawadi kubwa zaidi kuliko hiyo unaoikimbilia. Hiyo zawadi unaikimbilia ya ngamia 100, hiyo si zawadi. Kuna zawadi kubwa ya kwa kuwa wewe utavaa siwari Kisra. Ikawa ni jambo la ajabu kwa Suraka na ni kawaida kwa mwanadamu, lakini kwa kuwa ni jambo ameambiwa na Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ikawa jambo lile ni lazima litatokea, na ikawa kwenye imani yake ni kwa kuwa ameamini, amekuwa na thika na swala hilo, kwa kuwa hilo jambo halina budi litakuwa ni lenye kutokezea. Hii ni katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina kupitia Ummu Ma'bad hadi na kufukuzwa au kufuatwa na Kisra, Suraka ibn Malik. Na Mtume sallam kufika Madina, usuli al-Madina, kabla hapo wasala al-muhajirun wal ansar fi al-Madina khabar khuruj Rasul sallam. Kwanza ilifika habari kabla kufika kwa Mtume sallam, ilifika habari kwa wale muhajirin na ansar wa Madina walioko Madina, kwa kuwa habari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Maka na safari yake anaazimia kuja Madina. Ikawa Watu wanatoka mara kwa mara kwenda kumtafuta Mtume na kuangalia atatokezea wakati gani, atakuja wakati gani. Ikawa ni hamu kwa wale Muhajirin na Ansar walio Madina, na wataka ili kumpata Mtume rehma na amani zifikie kumwona. Lakini ikawa safari ile haikuwa ni wanavyotarajia, kila wanavyokwenda sio wakati ambao Mtume ametokezea, lakini kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga mipangilio yake na wakati ambao utakuwa ni wasawa aweze kufika, ikawa ni siku ya Yaumul Ithnain athamin min shahri Rabiu al-Awwal, ilikuwa ni tarehe Jumatatu athamin, tarehe 8 katika shahri Rabiul Awwal, mwezi wa 10 na mwezi wa mfungo sita, almuwafiq, sawa ikafikiana na Septemba tarehe 11, tarehe 21 mwaka wa 622 miladia. Faqama Abu Bakr linnasi wa jala Rasulullah sallam, Abubakar alisimama kwa watu na Mtume akakaa, hata asabathu shams fa aqbala Abu Bakar hatta dhulli alayhi biridai. Abubakar akasimama ikawa anamfinika Mtume rehma na amani zifikie kwa kilemba chake, kwa sababu lile jua tayari limkabili Mtume vizuri. Faarafa an-nas Rasulullah inda dhalika, hapo watu ndo wakaweza kutambua kwa kuwa huyu ndiye Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Riwaya Anas radhiallahu anhu asema katika Bukhari, min afdali ma fi hadha al-amr qal, akasema lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume alipofika katika mji wa Madina, nazala fi uluwi al-Madina fi hayy yuqalu lahum Banu Amr bin Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukia sehemu mtaa wa Banu Amr bin Auf. Qal, akasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu asema, wa kaanni andhuru ila Rasulillah sallam ala rahilatihi, mimi ikawa ni kama namwangalia Mtume rehma na amani zimfikie kwenye kipando chake. Wa Abu Bakrin radifahu, na Abu Bakar alikuwa amepandishwa nyuma, amepakia nyuma. Wa malau Bani Najjar haulahu, na Banu Najjar ambao walikuwa wamemzunguka Mtume rehma na amani zimfikie. Waqad kana nuzuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kushuka kwa Mtume rehma na amani zimfikie fi Quba ala Kulthum ibn al-Hadm min Bani Amr bin Auf. Kwa hiyo Mtume sallam alishukia katika Quba kwa Kulthum ibn al-Hadmi min Bani Amr bin Auf wa ala Sa'd ibn Khaythama, wa kana yastaqbilu an-nas fi manzil Sa'd, na ilikuwa hapo ndo watu wakishukia. Wa huwa makanu lisukna adadun min al-uzzab min al-muhajirin. Laqad kana wusul ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ila Quba fi al-madinati yawman mumayyizan ittakhadhahu al-muslimun bidayatan lit-tarikh al-hijri lima yarawna min ahamiyatihi. Kule kufika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Quba Madina, siku ile ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku muhimu sana. Waislamu waliweza kuichukua siku ile kuifanya ndiyo mwanzo wa tarikhi ya Hijiria walipouona umuhimu ule. Waqad warada dhikra hadha al-yawm bidhatihi fi al-Quran al-Karim, na vile vile imeweza kutajwa siku hii bidhat kwenye Qur'an, yani siku hii aloshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba ikawa ndo siku ambayo Qur'an imeweza kueleza marbutan bil hadith an binai masjid Quba, imefungamanishwa na maelezo ya kujengwa msikiti wa Quba kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul almutahhirin. Hii ni aya ambayo imefunganisha na kutajwa siku hii Waumini au Waislamu waliona kwa kuwa hii ndio bidayatu amul hijra ya tarikh, ya kuwa hii ndio siku muhimu sana ya kuanza ku tarikh ya hijria. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume la taqum fihi abada, ina maana usisimame kabisa. Wapi? Msikiti ambao ulijengwa ni Dhirar. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Kwa hiyo siku ambayo imefungamanishwa ni kwa kuwa ni tarikhi ya Hijria, ni siku ambayo la masjidun ussisa ala taqwa, msikiti ulioasisiwa uliobuniwa kwa ucha Mungu, min awwali yawmin, kuanzia siku ya kwanza, ina maana siku ya mwanzo ya kuingia Mtume, ahaqu an taquma fihi, una haki zaidi kusimama kwenye msikiti huo. Maana hiyo siku ambayo Waislamu waliona kwa kuwa ndio siku muhimu imefungamanishwa na kugura kwa Mtume, au kwa kuwa ndio siku ianze amu Hijiria, ni hii aya inaeleza kwa kuwa imefunganishwa na Qur'an, imekuja kutaja siku hii min ya awwali yawmin ahaqu an taquma fihi. Fihi rijalun, katika msikiti pana watu, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha, ni watu ambao wanapenda utahara. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kujisafisha. Hii ni ishara kuonesha siku hii bidhati, kwa kuwa hii ni siku ambayo ni bora sana. Walaalla dhalika min asbab ittikhadh almuslimin litarikh alhijriya, na ikawa ni sababu, huenda ikawa ni sababu Waislamu kuweza kuichukua kwa kuwa ndio siku ya kwanza kuanza kalenda ya Hijria. Haithu dhakaru anna alquran alkarim ashara ila hadha alyawm bidhati, kwa kuwa huenda imetajwa siku hii, Qurani tukufu imeeleza siku hii kwa kuwa ni siku ambayo ni muhimu na ni siku ambayo Mtume sallam aliweza kusimamisha msikiti, na siku hiyo imeshiriwa kwenye Qurani, ikawa ndio siku Waislamu wataweza kuanzisha kalenda ya Hijria, kama qala Umar, alhijratu farraqat baina alhaqi walbatil, hijra kule kugura ndio umeweza kutofautisha kati ya haki na batil. Faarrakhu biha, basi anzeni tarikhi yake. Walidhalika raa as-sahabatu annahu awwalu zaman alladhi azza fihi alislam, na vile vile masahaba kaona siku hii ndio siku ya kwanza, ndio siku ambayo ni katika zama za mwanzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kupatia nguvu Uislamu. Baqiya sallallahu alaihi wasallam fi Quba 14 laila, Mtume sallam aliweza kubaki katika Quba, Masjid Quba siku 14. Qama fiha bi ba'd al-a'mal, Mtume alisimama na kuweza kuweka misingi ya baadhi ya matendo au amal. Kana ahamuha binau Masjid Quba, katika mambo ambayo Mtume sallam aliweza kuyatekeleza kwa siku hizo 14, kwanza, jambo la kwanza ni kuweza kujenga au kubuni Masjid Quba kama dhakarna, kama tulivyotaja, wa huwa awwalu masjidin bunya fil Islam, na ikawa ndio msikiti wa kwanza uliobuniwa au uliojengwa katika Uislam. Sharaka fi dhalika Rasul sallam binafsihi, na Mtume alishiriki mwenyewe kujenga msikiti ule. Wala shakka anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bil muslimina fihi, na hapana shaka kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwaswalisha Waislamu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yahuthu ala salat faqal fihi faqal salatu fi masjidi Quba ka umra. Mtume akihimiza watu kuswali katika Masjidi Quba, sema swala ya Masjidi Quba ni kama mtu kufanya umra. Kwa hiyo ni Masjid Quba Mtume aliujenga baada ya kuwa tayari amefika katika mji wa Madina. Waqad salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwal jum'a fi Bani Salim ibn Auf qabla usulihi al-Madina, na Mtume rehma na amani pia aliweza kuswali swala ya kwanza, Ijumaa ya kwanza katika Bani Salim, ukoo wa Banu Salim ibn Auf, kabla usulihi al-Madina, kabla ya kufika kwake katika mji wa Madina. Wa kanat awwalu jum'atun fil Islam, na hii ikawa ndio Ijumaa ya kwanza katika Uislamu. Kwa hiyo ina historia kwa kuwa ndio Ijumaa ya kwanza kusaliwa katika Banu Salim ibn Auf. Wala yazalu almasjid haythu salla sallallahu alaihi wasallam mashhuran fil madinati huwa ahadu maalimiha arraisiyya, na mpaka leo wala yazalu almasjid, Na bado msikiti unaendelea kuwepo, kule msikiti ambao Mtume sallam aliweza kuswali, na ikawa ndio Ijumaa ya kwanza kuanzishwa katika Uislamu. Na hii ni safari ya Mtume sallam kabla kufika kwake Madina, na haya ni matukio ambayo yaliweza kutokea. Kana alwusul lilmadinatu bidayatun istiqrar rasul sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu min almuhajirin, na kule kufika kwake Mtume, rehma na amani zifikie, katika mji wa Madina, ikawa ndio umakinifu na utulivu uliopatikana kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, na wale waliokuwa pamoja naye katika muhajirin. Wa bidayatan farhun wa sururun wa nurun li ahliha alladhina dakhala alislam mu'dhamu buyutihim, na ikawa ndio mwanzo wa furaha na nur kwa watu wale wa Madina ambao waliingia kwenye Uislamu ikiwa bado Mtume hajafika, kupelekewa tu mjumbe ambaye ni Mus'ab ibn Umair kuweza kuwalingania, na wote wakaingia kwenye Uislamu kwa mjumbe aliyopelekwa na Mtume, na ikawa kuingia kwake Mtume ndiyo chanzo cha kuanza furaha kwao na nur ambao waliipata baada ya Mtume sallam kuweza kufika Madina. Waqad kharaja ahlul madinatu, na walitoka watu wa Madina kwenye kumpokea Mtume, rehma na amani zimfikie, wote wakikusanyika kutaka kumpokea Mtume na kumuona Mtume, rehma na amani zimfikie. Hii imepokewa na Bara bin Azib wa huwa min ghilman al-Ansari, asema dukhulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-madinatu fanaqala mashaa'ir ahluha biqawli ma ra'aytu ahlu al-madinatu farihu bi shay'in farahum bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bara bin Azib ni katika vijana wa Kiansar, asema sikuona siku iliyokuwa na furaha zaidi, kilichowafurahisha zaidi, sikuona furaha kwa kitu chochote ambacho kiliwafurahisha watu wa Madina kama furaha waliokuwa nao kuingia Mtume, rehma na amani zimfikie, katika mji wa Madina. Tanafasul ansar radiyallahu anhum fi istidafatihi wa nuzulihi indahum, walishindana maansar watu wa Madina kwenye kumpokea Mtume na kumfanya kila mtu ataka awe ni mgeni wake. Walishindana, kila mtu ataka Mtume ashukie kwake. Kullu yuridu sharafu nuzulihi sallallahu alaihi wasallam indahu, kila mtu anataka utukufu wa kushukiwa na Mtume, kila mtu ataka ugeni ule uende kwake. Wakawa kila mtu anataka ashukie kwake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awambia kwa kuwa yeye ana sehemu ambayo tayari amechaguliwa, na kila wanapojaribu kumkalisha ngamia asema da'auha fa innaha ma'mura, mwacheni, hakika yeye ameamrishwa. Lakini mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufikia kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, ikawa ndio sehemu ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kufikia katika mji wa Madina. Madina wasukaniha, mji wa Madina na wakazi wanaoishi katika mji wa Madina. Jina hili lilikuwa likijulikana asrul jahili. Mji wa Madina fil asr jahiliya ikijulikana kama Yathrib, na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani tukufu kueleza idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u wayasta'dhinu fariqun minhum an-nabiy yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awratin in yuriduna illa firara. Kwa jina la Yathrib lilikuwa likijulikana katika asr al-jahiliya, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kulitaja kwenye Qur'an, wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib. Kwa jina hili lilikuwa likijulikana. Wa hinama jaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-Madina ghayyara ismuha liyusbiha al-Madina, na mtume alipokuja rehma na amani zimfikie akaweza kubadilisha jina lile akawa ni mwenye kuliita Madina. Waqad warada ismuha fil Qur'an al-Karim arba marratin, na imetajwa neno hili kwenye Qur'an sehemu karibu nne.
Na liliweza kupata utukufu zaidi kwa kugura Mtume sallam, na Mtume akaombea dua mji wa Madina aliposema Allahumma habib ilaina almadina kahubbina makkatan au ashadda, ewe Mwenyezi Mungu liweze kutujalia tupendeze na mji wa Madina kama vile tunavyopenda mji wa Maka au zaidi wa mji wa Maka. Yani maana utupe mapenzi wa mji wa Madina, tuipende Madina zaidi kuliko mapenzi tuliokuwa tukipenda mji wa Maka. Kwa hiyo ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuiombea mji wa Madina. Na kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuingia kwake Makka, binaul masjidin nabawi, ni kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kazi ya pili aliyoifanya ni almuwakhat baina al-ansar wal muhajirin wa baina al-aus wal khazraj. Na Mtume sallam kazi ya pili aliyoifanya ni kazi ya kuleta undugu kati ya muhajirin na maansar, na vile vile kati ya Ausi na Khazraj, ndio kazi aliyofanya. Kazi ya tatu binau rasul bi Aisha radhiyallahu anha, na vile vile kazi ya tatu Mtume SAW sallam ni kazi ambayo alifanya kujenga nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo hizi ni kazi ambazo Mtume alizifanya. Kuingia kwake Madina tu aliweza kusimama na mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la kujenga msikiti. Jambo la pili ni muakhat, kushikanisha, na hili ndio jambo la msingi zaidi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzifanya, na ikawa ni sababu ya kukoma vita vilivyokuwa vikiendelea kwa muda mrefu kati ya Ausi na Khazraj. Mtume sallam aliweza kuleta undugu na wakawa ni kitu kimoja, na hata Qur'an Mwenyezi Mungu akateremsha aya kusifu na kuonesha kwa kuwa hii ni neema iliyokuwa hamunayo mumeipata kwa sahihi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume sallam aliweza kufanya. Kwa hapa tulipofikia, Mwenyezi Mungu atujalie ni minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.